Hebu tuzungumze kuhusiana na tija ya soko huru kati ya Tanzania pamoja na China, na tunajadili hili ikiwa serikali ya China imetangaza kuondoa ushuru wa forodha kwa asilimia 100 ya bidhaa kutoka nchi 53 za Afrika zenye uhusiano wa kidiplomasia na Beijing. Na hatua hiyo pia inahusisha Tanzania ambayo awali ilikuwa na fursa ya kupeleka baadhi tu ya bidhaa, hasa bidhaa malighafi. Na kwa hatua hiyo nini ambacho kitafanyika, lakini uwezo pia wa nchi kuangalia pia katika maeneo haya yale ambayo yanaweza kufikiwa.
Kabisa. Kabla tujaendelea pia tutaangalia mambo muhimu ya kufahamu kuhusu utaratibu mpya ambayo China imeanzisha. Nchi 53 zenye uhusiano na taifa hilo za Afrika zinaweza kupeleka bidhaa China bila kuwa na ushuru wowote, manake imeondoa ushuru wa forodha kwa asilimia 100. Na katika kujadili hili tutakuwa na Walter Nguma ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi. Karibu sana Walter.
Asante sana Goodluck.
Lakini pia yupo Happiness Zubeir ambaye ni mfanya biashara. Karibu sana Happiness. Na tunafahamu pia Hilda kwamba biashara nchini zinasimamiwa na mamlaka yetu ya maendeleo ya biashara, yani TanTrade. Na hapa basi tumemwalika Eliab Ernest Rwabiyago ambaye ni mchumi mwandamizi kutoka TanTrade. Karibu sana.
Asante sana.
Na kabla ya kuendelea sasa zaidi kujikita kwenye mjadala wetu, tuangalie mambo muhimu ya kufahamu kuhusu kinachoendelea.
Naam, na katika hilo thamani ya bidhaa zinazouzwa na kuingia Tanzania, kuna aina mbalimbali pia ya bidhaa na tutajadili hapa, lakini kubwa kile ambacho kinaonekana ni kuhusu hasa bidhaa kutoka Tanzania kuelekea China.
Tunazungumzia exports, yani namna ambavyo Tanzania inauza kwenda China imetengeneza dola za Marekani milioni 443 na ambayo ni sawa na fedha za Tanzania shilingi trilioni 1.15. Na bidhaa ambazo zimekuwa zikiuzwa zaidi China kutoka Tanzania ni bidhaa kama vile madini ya dhahabu, shaba, nickel na tanzanite, lakini pia kuna mazao ya baharini kwa maana ya samaki na mazao mengine ya baharini, lakini pia kuna korosho, pamba, kahawa, ufuta, mbao na mazao ya misitu, bila kusahau ngozi pamoja na mazao mengine ya mifugo, miongoni mwa bidhaa ambazo zimekuwa zikiuzwa nchini China. Lakini pia Tanzania na China ama China kuja Tanzania, China wamekuwa wakiuza zaidi, na hapa tunaona kabisa kwamba tumekuwa tukiagiza bidhaa zenye thamani ya dola za Marekani bilioni 8.17 sawa na shilingi trilioni 20. Maanake ukiangalia urari wa biashara, volume of trade, unaona kabisa kwamba sisi tunaagiza zaidi kuliko namna ambavyo tunauza zaidi nchini China. Na bidhaa ambazo tumekuwa tukiagiza zaidi China ni magari na vipuri, mashine na vifaa vya ujenzi, simu, kompyuta na vifaa vya umeme, nguo na bidhaa za viwandani, na hasa hii zaidi wafanyabiashara wa Kariakoo wanaelewa zaidi. Bidhaa za plastiki, dawa na vifaa vya hospitali, bila kusahau mitambo ya viwandani miongoni mwa bidhaa ambazo tumekuwa tukiagiza kutoka nchini China. Na ukiangalia hapo unaona kabisa kwamba trilioni 1.1 kwa trilioni 20 ambazo tumekuwa tukiagiza, unaona kabisa tunahitaji kupambana zaidi ili tuuze kwa kiwango hicho hicho ambacho tunaagiza nchini China ama zaidi. Hizo ni takwimu muhimu za kufahamu kuhusiana na biashara, chanzo kikiwa ni UN Comtrade, ikionyesha uhusiano huo kati ya Tanzania na China katika kuuza na kununua, sisi tunavyouza China na tunavyonunua kutoka China. Sasa hatua hii ambayo imetangazwa inatajwa kwamba inawezekana ikarahisisha ama ikaongeza sasa kiwango cha biashara ambacho tumekuwa tukifanya na taifa hili, moja kati ya mataifa ambayo yanakuwa kwa kasi sana ya kiuchumi. Walter Nguma, kwa kuangalia takwimu tu hizo, ipi tathmini yako na uamuzi huu sasa wa China kuondoa ushuru kwa asilimia 100 ushuru wa forodha kwa bidhaa zinazotoka nchi za Afrika inaweza kuongeza kwa kiasi gani biashara ambayo nchi hizi zinafanya na China?
Goodluck, cha kwanza ni kwanza China anajaribu kuona namna gani ya kuweza kulitawala soko la Afrika, na hii ni kutokana na kile ambacho Marekani anafanya hivi sasa kwamba kumekuwa na mabadiliko mengi kwenye kuongeza ushuru na vitu vingine kama hivyo, na hasa pia ile kufuta ile AGOA ambayo tulikuwa tunategemea, ambayo na yenyewe pia ilikuwa inatoa msamaha wa ushuru kwa asilimia 100 kwa watu wanaopeleka bidhaa Marekani. Sasa unaweza kuona kwamba Mchina anajaribu kuona kwamba ni kwa namna gani ya kuendelea kuweka ukaribu mkubwa wa kibiashara kati ya Afrika pamoja na nchi ya China. Ukiangalia tija inakuwepo, lakini swala ni kwamba ni kwa namna gani ambavyo sisi tumeweza kujiandaa katika kuweza kuhakikisha kwamba tunakwenda kunufaika na fursa hiyo ambayo China wameitangaza, kwa sababu China yeye tayari wamekwisha kupiga hesabu zao, wakaona kabisa kwamba kama tukisamehe uhuru kwa asilimia 100 pengine hakuna ambacho tunakipoteza, kwa sababu kama nyinyi mnapata trilioni 1 nukta kadhaa, yeye anapata trilioni 20, maana yake ni kwamba yeye ananufaika zaidi na soko kuliko sisi tunavyonufaika na soko. Kwa hiyo suala ni sisi kuweza kuona kwamba kama ni hizo bidhaa ambazo tunazipeleka Uchina, kwamba tuweze kuzalisha kwa ukubwa zaidi ili kuweza kupeleka kwa Uchina na kuuza kwa wingi zaidi ili kuweza kutengeneza pesa zaidi. Lakini ujue kabisa kwamba Mchina anavyotangaza hivyo, maana yake ni kwamba tayari anayo way forward. Anajua kwamba ni kwa namna gani ambavyo nitakwenda kunufaika na hicho ambacho nimekiruhusu kifanyike ndani ya soko. Kwa hiyo yeye amekwisha kujipanga. Swala ni kwamba linabaki kwetu sisi tumejipanga kwa kiwango gani katika kuweza kuhakikisha kwamba tunanufaika na sisi kwa asilimia hiyo 100 ya 100 ambayo tumeipata ya msamaha wa ushuru wa forodha. Kwa hiyo ni suala ambalo linahitaji pia kuona kwamba tunatengeneza mazingira mazuri kwa wafanyabiashara wetu, lakini vile vile tunatengeneza mazingira mazuri ambayo yatatuwezesha kuweza kuzalisha kwa wingi zaidi ili kuweza kuuza kwa wingi kwenye soko la China, kwa sababu uhitaji ni mkubwa, lakini uhitaji ule sisi tunaukidhi kwa kiwango gani?
Yeah.
Kwa sababu kama unahitaji ufuta Tanzania tunahitaji tunazalisha kwa kiwango gani? Kama ni korosho tunazalisha kwa kiwango gani? Kama ni pamba ambayo pia inaenda China tunazalisha hiyo pamba kwa kiwango gani? Kwa hiyo swala ni kwamba pamoja na kwamba tumepata fursa hiyo, je, tumejiandaa vipi katika kuhakikisha kwamba tunanufaika na fursa hiyo?
Naam, na Happiness, wewe umekuwa mfanya biashara na ni wazi kabisa kwamba una uzoefu kwenye biashara na unalifahamu pia soko la China. Unazungumziaje mazingira ya kibiashara ambayo yako China kwa uzoefu wako kama mfanya biashara?
Kwa export au import sasa?
Yani kwa mazingira tu ya biashara, yani ukiwa una sasa, kwa sababu sisi tumekuwa tukinunua zaidi, tuanzie hapo na kununua, maanake kuagiza bidhaa kutoka China.
Yes. Okay. Mazingira yako rafiki kwa sababu China ni nchi ambayo inafanya production kwa hali ya juu, yani production yake iko juu zaidi compared na nchi nyingine, lakini pia price zao ziko chini. Kwa sisi wa Tanzania tunategemea sana soko la China compared na tunavyotegemea soko jingine labda Europe na masoko mengine, kwa sababu kwa hali ya Mtanzania, yani Mchina production yake nyingi anayoifanya na cost ambazo anatumia, nadhani wa Afrika tunanufaika zaidi, kwa sababu hali zetu bado hatuwezi kusema tunaweza kuafford vitu ambavyo wanaweza kuafford labda let's say Europe ama Asia na sehemu nyingine. Kwa mazingira ni rafiki.
Na wewe kwa biashara unazofanya unanunua zaidi au unauza zaidi China?
Mimi nanunua zaidi China.
Okay.
Yes, nanunua zaidi China.
Lakini umewahi kufikiria ama umewahi kujaribu kuexplore kupeleka bidhaa zako China?
Of course ni one of the things ambayo bado nilikuwa nafanyia research, kwa sababu unajua kwenye biashara you can't just jump kwenye biashara bila kufanya proper research. Kwa hiyo nilikuwa nafanya research, lakini kwa kuna changamoto nyingi za hapa nchini rather than changamoto ambazo zilikuwa ziko nje. Yani mfano mpaka wewe upate kibali sasa cha kusema kwamba wewe ni Mtanzania unatoa product kutoka Tanzania kupeleka China, unakuta vikwazo vinakuwa vingi. Kwa hii fursa ambayo ilikuwa tunaiongelea hapa ya kwamba wametoa taxes za I mean, kama ukiwa unapeleka bidhaa China, maanake pia Tanzania kama sisi inabidi tujiassess na mamlaka zetu husika kwamba Mtanzania anapokuwa anataka kupeleka bidhaa China kusiwe na vikwazo vingi, yani wawe flexible.
Ili sasa sisi pia tuweze kupeleka vitu vingi nje na kuongeza pato la taifa.
Sasa Eliab, kwa nyie mamlaka sasa, umeona mazingira ya kibiashara jinsi yalivyo, wafanya biashara wetu wanaagiza zaidi kuliko tunavyouza China. Kama mamlaka mnadhani ni changamoto zipi ambazo zinafanya urari wa biashara huo umeegemea zaidi upande wa wenzetu China, yani kwa maana kwamba wao wananufaika zaidi na soko la huku kuliko sisi tunavyonufaika na soko lao? Na ukiangalia China wako 1.4 billion, Afrika nzima yote ni 1.3 kwenda 1.4 billion. Kwa hiyo yani kama Afrika yote ukijumlisha Afrika yote ni sawa na China ikiwa kama nchi moja.
Ya, ni kweli, na labda kwa upande wetu sisi nachofikiria kuna kitu kinaitwa comparative advantage au competitive advantage. Hivi vitu ni vitu viwili tofauti, lakini kwa sababu China ni taifa kubwa, lina nadhani la pili kwa uchumi mkubwa duniani. Ni around trillion nadhani 19 dola za Kimarekani. Sasa na sisi bado ni nchi changa ambayo bado inakuwa. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie vile vitu ambavyo tunaweza kuviuza kwa kiasi kikubwa katika taifa la China. Kwa mfano, bidhaa ambazo ni za kilimo. Tuna potential kwenye bidhaa za kilimo. Kwa hiyo sisi kama serikali tunaangalia ni bidhaa gani ambazo tunaweza kuzipeleka sana China. Tunajikita hapo. Kwa mfano kwa hii relief tuliyoipata ya masuala ya ushuru wa forodha, kuna bidhaa kadhaa zimetajwa za kilimo. Kwa mfano kuna korosho, kuna kahawa, kuna asali. Ni vitu ambavyo tunazalisha. Na asali wameenda zaidi, wamesema wanataka asali ambayo ni natural. Kwa sisi kwenye mamlaka sasa au serikali tunaweka mazingira ya kuwezesha biashara. Kwa mfano, tunapokutana na fursa hizi sisi mamlaka ya maendeleo ya biashara, huwa kwanza tunazitangaza kwa wadau kwa haraka sana ili wapate hizo taarifa, kwa sababu changamoto nyingine iliyopo, wadau hizi taarifa haziwafikii. Hiyo ni moja, lakini mbili, kuweza kuboresha mazingira ya biashara, zile procedure au taratibu za namna ya kufikisha mzigo kule tunahakikisha tunazirahisisha, tunaziweka kwenye zinapatikana kirahisi kwenye mitandao mbalimbali. Kwa mfano mamlaka ya maendeleo ya biashara tuna kitu kinaitwa Tanzania Trade Portal. Ni mfumo ambao unatoa hizo taarifa namna ya kuexport bidhaa kupeleka China. Lakini kwa zile ambazo kwa mfano China wana specific ili upeleke bidhaa China, unatakiwa na certificate inaitwa GACC. Ni General Administrative Custom Certificate of China. Ile ilikuwa ni ngumu sana kuipata ile certificate kwa sababu kuna vigezo vyake ulipata. Kwa tulipata zile taarifa tukatangazia na wafanyabiashara wa Tanzania, lakini pia tukaziweka kwenye dirisha moja la kupata hizo taarifa. Kwa hiyo sisi lengo letu kubwa kwanza ni kuangalia vikwazo vya ndani vya utaratibu, kwa maana ya nyaraka mbalimbali na utaratibu mzima wa kupeleka zile bidhaa, tunajaribu kurahisisha ili kuwa encourage wafanyabiashara wengi wa Tanzania kwenda. Lakini pili, tunaangalia zile ushuru wa ndani. Kwa mfano wa bidhaa ambazo kwa mfano TRA, bidhaa kama bidhaa za ngozi, bidhaa za korosho, TRA hakuna export duty kwa zile ambazo at least wamefanya value addition, yani umeongeza thamani umepeleka. Na tuna avoid sana kupeleka bidhaa ambazo ni malighafi sana, ingawa ndio potential yetu tunaweza tukauza malighafi. Unajua kwa sababu gani? Unapopeleka malighafi nje, sio tu kupoteza ile thamani ya hela ambayo atapata mfanyabiashara na kodi kwa serikali, lakini pia tunakuwa tumesafirisha ajira, kwa sababu ukiondoa korosho baada ya kuisafirisha ikiwa ghafi ukaifanya labda ikawa biskuti, tayari kuna watu watajiriwa kwenye kiwanda cha biskuti, watalipa, kiwanda kitalipa kodi kwa maana ya kampuni, lakini pia kuna zile watumishi watalipa ile pay as you earn, zile ni kodi za serikali. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia namna ya kuboresha ili watu waweze kufikia yale masoko. Kwa sisi mamlaka kama mamlaka ya maendeleo ya biashara, kikubwa ambacho tunafanya tukipata zile fursa, kwanza tunatangazia raia kupitia platform mbalimbali tulizonazo, lakini pia huwa tuna kanzu data ya kwetu ya wafanyabiashara wa Tanzania wa sekta mbalimbali ambao tuna encourage pia wafanyabiashara waje wajisajili pale, huwa tunatangazia kwa hatua za awali. Lakini pili, tukipata fursa za kuattend kwenye makongamano mbalimbali ya kibiashara au matukio ya kibiashara, huwa tunatangazia, tunapata platform za specific slot kwa ajili ya kuwapa hizo fursa ambazo zinapatikana. Lakini tatu, mamlaka kama mamlaka ya maendeleo ya biashara tunajaribu kuwasaidia wafanyabiashara wa ndani ili waweze kutambulika kimataifa na bidhaa za ndani ziweze kuonekana zaidi kimataifa. Sasa hivi tumezindua kitu kinaitwa Made in Tanzania, ni rajamu au brand. Purpose ya hiyo ni kuhakikisha utambuzi wa bidhaa za Tanzania, kwa sababu pia kuna bidhaa za ndani ambazo zina sifa, bidhaa Tanzania kuna bidhaa ambazo zina sifa tofauti kimataifa. Kwa mfano, wanasema korosho ya Tanzania ina taste tofauti na korosho maeneo mengine yote duniani. Kwa hiyo sasa huyu mfanyabiashara wa Tanzania, soko limefunguliwa China, iweze kuonekana hii korosho ni ya Tanzania, aweze kuonekana yeye anauza Tanzania, lazima awe na kitu cha kumtambulisha katika soko la kimataifa. Faida ya kuwa na hiyo brand ni nini? Mojawapo ni kuongeza wanasema utambuzi wa bidhaa za kutoka Tanzania, lakini mbili, inamuongezea upana wa soko, kwa sababu Ishajulikana ni bidhaa ya Tanzania, kuna watu wana historia na bidhaa ya Tanzania, wataenda kununua bidhaa yake kule China. Lakini pia tatu, ukiachana na hiyo kupanua kwa soko, pia inaongeza uaminifu. Yaani kuna mtu anapenda tu bidhaa za Tanzania, kwa kutumia brand ya Made in Tanzania anaweza akawa amepata wateja kwa namna hiyo. Kwa hiyo kwa mamlaka kama mamlaka ya maendeleo ya biashara tunawasaidia wafanyabiashara kulifikia lile soko katika nyanja hizo.
Na katika kufanya hivyo, Happiness hapa aligusia kuhusu mchakato, pengine kuwaelewa pamoja kwa mfanya biashara ambaye anataka kuanza sasa kuingia katika soko na kusafirisha bidhaa, ni mambo gani ama hatua gani za muhimu kuzifahamu?
Asante. Unajua kwa Tanzania ukitaka kusafirisha bidhaa fulani kwenda nje ya nchi, kuna vibali kadhaa unatakiwa uwe navyo ambavyo vinapatikana. Kuna vingine vinaitwa, tunaziita permits, ni vibali vile ambavyo unapewa kutokana na size ya mzigo, lakini kuna vitu vinaitwa leseni, leseni za biashara ambacho pia ni aina ya kibali ambacho unapewa kinaisha baada ya muda fulani, specific time. Lakini pia kuna taratibu za kiforodha kwenye bandari na mipaka yetu ya kupeleka mizigo nje ya nchi. Kwa hiyo kwa mfanyabiashara ambaye anataka kupeleka bidhaa China, especially kwa bidhaa ambazo tuna uzalishaji mkubwa, mfano bidhaa za kilimo, ni vyema kwanza awe na vibali vifuatavyo. Kwanza, cheti cha usafi wa mimea ambacho China ndio kitu ambacho ana insist. Kama mlisikia kuna kipindi soko lilikuwa limefungwa fulani, China walitoa vigezo vyao kwamba nataka mtu anaweza kuleta bidhaa China awe na sifa zifuatazo. Ambapo serikali ilipambana ika specification ni zipi, ikawaambia wafanyabiashara wa Kitanzania kwa kupitia taasisi yetu ya inayosimamia masuala ya usafi wa mimea TPHPA, ikatoa vigezo kwao, wanasaidia kumonitor bidhaa yako. Kama ni maparachichi, kama mlisikia soko la parachichi mifano lilifungwa tokea linapozalishwa shambani, wanakusaidia ili uweze kuaccess soko la China. Kumbuka soko la China ni soko kubwa sana duniani, ni nchi yenye population kubwa duniani, 1.4 billion. Kwa hiyo kama nchi au mfanyabiashara mkiweza kutap kwenye hiyo hata asilimia 5 tu ya lile soko, ni sehemu kubwa sana. Kwa hatua ya kwanza lazima awe na hivyo vibali vya kuhusiana na usafi wa bidhaa yenyewe, lakini pili vibali vya ndani kuruhusu wewe uweze kufika kwenye soko husika. Lakini tatu, taratibu za kibandari au taratibu za kiforodha kwenye mipaka yetu na bandari zetu ni muhimu sana, kwa sababu sisi Tanzania hatuishi peke yetu. Tu ni memba wa jumuiya mbalimbali ambazo zinatambulika huko duniani. Kwa hiyo lazima ufuate zile taratibu ili uweze kufikia soko la kimataifa.
Lakini Walter, kwako unaona pia hasa tunavyozalisha bidhaa zetu kwa kiasi kikubwa tunaangalia kusafirisha mafursa za nje ama tuko zaidi kwa hapa hapa ndani?
Ukiangalia wafanyabiashara wengi waliopata exposure ya masoko ya nje ni wachache sana. Na ambao kwa sababu kukosa exposure inawanyima ile confidence ule niseme nini, Kujiamini katika kwenda kuuza bidhaa zao nje, kwa sababu hiyo asali ya asili ambayo Wachina wanaitaka tunayo nyingi tu hapa, na kuna watu wanazalisha kwa wingi tu hapa, lakini ambao wana huo uthubutu wa kusema kwamba ngoja niifungashe hii asali nipeleke China ni wachache sana.
Kujiamini.
Lakini jambo lingine ni kwamba ni kama hivyo wanavyosema hizo taratibu. Unajua kuna mtu mwingine sio kila mmoja anayekuwa katika huo mnyororo wa utaratibu anaweza akarahisisha ile spidi ya huyu mtu kuweza kwenda kufanya biashara yake nje. Lazima kuna kati ya hao watatu wanne mmoja wapo anaweza akawa ni sababu pengine ya huyu mtu kukata tamaa, kuona kwamba kufanya biashara nje ni kama vile unapoteza muda mwingi, ni afadhali ukauza Kariakoo, ukauza Tandale, ukauza kule Arusha na kadhalika, kuliko kuhangaika kupeleka nje. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia kwamba tunapopata fursa za namna hii, utaratibu ule tuone namna ya kurahisisha ili kusukuma wengi kuweza kufanya hizo biashara, kwa sababu huo utaratibu unaouweka, je, wale wa China wanaoleta bidhaa zao Tanzania, je, wanakumbana na utaratibu mgumu kiasi hicho wa kuleta bidhaa zao hapa? Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuangalia kwamba ili kuweza kuhamasisha wafanyabiashara wengi kufanya biashara nje, tusiweke sana vipingamizi vingi. Kwa sababu kwani ni mara ngapi tunapokea bidhaa feki kutoka kwenye hayo mataifa ambayo tunafanya nayo biashara? Kwa hiyo sisi tusiwe, simaanishi kwamba tupeleke vitu feki, lakini angalau kwa sababu soko limeshakuwa ni huru, tuweze kuhakikisha kwamba mtu anauona ule uhuru wa kuweza kuanza ile process, ule mchakato wa kufanya biashara nje. Lakini ukiangalia ni kwamba wafanyabiashara wetu pia Wanakuwa na wakati mgumu kufanya biashara katika viwanja vya kimataifa kutokana na mitaji pia. Mitaji inakuwa ni midogo kwa sababu mtu anapiga hesabu, mimi nipeleke chupa 12 China za asali, lakini huyu mtu angekuwa na uwezo wa kuzalisha kwa ukubwa, ndiko ambako angekuwa na kufikiria kwingi kusema kwamba sasa na mimi ninaweza kuexport kupeleka bidhaa zangu nje. Kwa hiyo ni vizuri pia kuweza kuangalia kwamba huyu sungura mdogo huyu tufikirie namna ya kumfanya sasa awe ng'ombe ili aweze kuzalisha kwa ukubwa zaidi na aweze kwenda kuuza nje, kwa sababu asipozalisha kwa ukubwa hawezi kuwa na hiyo fikra ya kusema kwamba naenda kuuza nje.
Ya kuuza. Na hata masoko ya nje yakifunguka kama hatuzalishi, maana yake hatutakuwa na cha kuuza nje.
Yes, inawezekana. Unajua good luck, kinachoweza kufanyika China anachoweza kufanya ni mentality tu, anaamua kucheza nayo ili kuendelea kuongeza soko lake la kibiashara. Anajua uwezo wetu wa kuzalisha ni kiasi gani, ni kiasi gani tunaweza tupeleka China. Kwa hiyo hata kikufungulia anajua kabisa kwamba either utanufaika kwa 1% au 2%, lakini yeye ndio mnufaika mkubwa. Kwa sababu yeye hafikiri tu kuleta jinsi hapa na t-shirt, anafikiria mambo mengine mengi ikiwa ni pamoja, ukiangalia miradi mikubwa ambayo tulionayo kwenye nchi yetu ni Mchina, ni China kwa asilimia kubwa anafanya SGR, sijui bwawa la Mwalimu Nyerere, zote hizo ukienda unamkuta Mchina. Kwa hiyo Mchina yeye amefikiria kukubwa zaidi.
SGR japo amefanya Mturuki, SGR amejenga Mturuki.
Na Mchina pia yupo.
Lakini mkandarasi mkuu
Angalia miradi mingine Mchina yupo.
Watu kuelekea Mwanza yupo.
Yes, yupo.
Ndio.
Hakwepeki.
Sawa sawa Walter, lakini tunajifunza pia, unajua tukirudi pale kwenye urari wa biashara ambao tumeona kabisa soko kubwa ama mnufaika mkubwa kama ulivyosema ni China.
Yes.
Biashara yake tumeona anatengeneza kiasi kikubwa zaidi ya mara 10 ya sisi tunachotengeneza. Sasa Happiness, wewe umedeal na wafanyabiashara wa China wenye viwanda na wafanyabiashara wakubwa wa wholesale na kadhalika, ambao wewe unachukua mzigo kwao. Wao wanatumia mbinu gani kupata wateja kutoka huko Afrika, ambazo hizo mbinu pia tunaweza tukazitumia sisi kunadi bidhaa zetu ama kuuza bidhaa zetu kwao? Labda utupe uzoefu wako ukiwasoma wafanyabiashara wa China wanatumia mbinu gani hasa ili kuweza kutupata na kuweza kupata masoko ya bidhaa zao.
Wachina namba moja kabisa, yani siseme ni mbinu ama sijui ni techniques, lakini we all know kwamba China price ziko very low, ambayo inamrahisishia mfanyabiashara kutengeneza enough margin kwenye biashara yake. Sawa, profit margin inakuwa sababu kwa nini Mchina anaweza akaproduce at a low cost? Kwa sababu pia Mchina ana tend to manufacture from raw materials nyingi anaanza kutengeneza yeye mwenyewe. Lakini pia China wameinvest sana kwenye skills. Yani China formal education kama hizi tunazofanya sisi za university is cheaper compared na hizi kama za VETA ambazo tunaita sasa ndo ujuzi. Is it ujuzi? Skills.
Ujuzi ndio.
Yani iko hivi, like mimi na rafiki zangu ambao ni wa China wanakwambia hawawezi kuzaa watoto wengi kwa sababu kwenda kwenye normal schools is not that expensive, lakini lazima mtoto amlipie milioni 40 minimum per year kwa ajili ya kwenda kusoma skills, ndio huku tunaita sasa VETA. Wakati huku kwetu is a vice versa. Kwamba ukiwa hauna, ukishindwa ndo unaenda VETA.
Yani huku kwetu VETA ndio inadharaulika.
Ndio maana unaona China level of production yao iko very high kwa sababu watu wanaweza kufanya big production. Mchina anahudumia almost the whole world right now. Lakini angekuwa hana level ya yani ile sema muscles za kuproduce at that capacity, pia asingeweza kuhudumia dunia nzima. Kwa hiyo sisi pia kama Tanzania, ili tuweze kuweza kufika hiyo nini, tuweze kuweza kupeleka bidhaa zetu kwa wingi, lazima pia serikali iweke jicho zaidi kwenye vyuo vyetu vya hapa ambavyo ndo kama hivyo VETA na vingine ambavyo vinafundisha ujuzi mtu how to manufacture kitu. Ndio maana Wachina wengi hata ukienda viwandani ni pati ndogo sana ambayo unakuta inaenda kwenye viwanda tu inatumia machines. Wanatengeneza vitu vingine handmade lakini kwa ukubwa, kwa sababu watu tayari wana zile skills. Na mtu usipokuwa na hizo skills China, hata ukiwa na hii tunaita formal education, bado huwezi kuweza kusustain kukaa China, kwa sababu China is all about productivity. Yaani lazima uproduce. China ina produce, ndio maana watu wote tunaenda China. Kwa serikali ikiongeza nguvu kwa watu na wakaongeza vyuo, lakini vile vyuo pia wakaweka ada ambazo ni rafiki, watu wakawa wengi wana ujuzi wa kutosha, hata hizo tunazosema viwanda labda tuweze kupeleka, excuse me, kupeleke korosho ama vitu vingine, maana we need people ambao wako skilled enough kuweza kufanya production, kama ni packaging, kama ni nini, lakini pia kuweza Kuleta hata mitambo ambayo itasaidia mambo ya packaging kama kaka alivyosema, made in Tanzania, of course itaweza kutupeleka kwenye nyanja za juu, especially China.
Yeah.
Yeah.
Na
Na kwako Happiness, nataka kufahamu kwa sababu pia umekuwa ukifanya safari za kibiashara kule China na kuna idadi kubwa pia Watanzania ambao wamekuwa wakifanya hivyo, lakini wapo ambao wangependa kuelewa hasa awali aligusia hapa kwa upande wa mchakato ule wa wafanyabiashara kufikia hizo fursa huko. Wakati wote anazungumza kuhusu changamoto, naona ni miongoni mwa kitu ambacho uliona kipo. Unaona katika mchakato huo ni changamoto gani ambazo zipo zikifanyiwa kazi zinaweza kurahisisha zaidi kwa wafanyabiashara?
Changamoto as general?
Naam.
Okay. Changamoto zipo nyingi. For example, Tanzania tu hapo ukiwa let's say una container lako liko bandarini. Mimi most of the time naita containers. Yaani ile clearance tu ya kutoka tu pale bandarini iweze kukufikia mpaka unashusha, yani you get a lot of vikwazo hapo katikati. Na sometimes it's not about labda mtu anakuwa labda, yani sometimes mtu tu ana guess. Mfano talk of tax, we know kwamba mtu anakuwa charge tax according na product ambazo amezileta, na kunakuwa kuna specific percentage ya kila item ambayo unakuwa umeleta. Let's say labda tiles itakuwa na tax tofauti labda na let's say machines labda itakuwa na tax tofauti na nguo. Yani sasa unavyoleta unakuta mtu yani unavyoenda labda kufanya clearance bandarini, yani mtu tu anataka tu kuweka ugumu tu, yani anaweka tu ugumu, hana specific reason, yani kwa sababu gani anaweka ugumu. Na unakuta hata wewe unajua kabisa labda unajua nimeleta container labda la tiles, najua natakiwa nitoe kwa shilingi fulani, lakini mtu anakuwekea ugumu, unaweza ukalipa double of that. Kwa hiyo unakuta ina discourage watu wengi.
Yani ugumu unakuwa kwenye nini sasa?
Be?
Ugumu anauweka unakuwa kwenye nini sasa?
Watu wako tofauti tofauti, na watu wako wengine wako professional, wengine they are not professional. Kwa hiyo unakuta tu ugumu, yani mtu anaweza akaku overcharge. Lakini sio kwamba inatakiwa
Kwenye
Ukiuliza kwa nini?
kuwa hivi.
makadirio sasa.
Ya makadirio. Wakati unaona kabisa unajua labda let's say ni 40% ndio natakiwa nilipe tax. Si ndio? Kwa sababu mwisho wa siku pia ukitoka huko unakuja kulipa tax kwenye mauzo. Kwa sababu kuepuka zile double taxation and everything, kuna specific percent ambayo kila mtu anatakiwa kulipa according na kitu ambacho anaingiza. Lakini apart from that pia sasa hivi kilio kikubwa kwa wafanyabiashara sasa, as I'm here, nataka nifanye kama nawakilisha. Sasa hivi visa imekuwa a problem. It's a very very big problem kwa watu ambao hawa, yani mimi tu nimenyooka, nimechukua kama miezi 3 kupata visa.
Ya China.
Kwa sababu, yes, ya China. Lakini Mchina akija Tanzania anagongewa visa on arrival. Sio, umenielewa? Na most of the time unajua pia China it's very risky kuagiza mzigo kama haujafika, kwa sababu Wachina wana tricks nyingi, anaweza taka kupeleka bankrupt. Kwa sababu anaweza ukaagiza kitu kingine kikaja kikafika kitu kingine, quality ulioagiza ni nyingine, mme agree on price kitu kingine, akajaza container kitu kingine kabisa, kinafika hapa unaweza ukachanganyikiwa hata kuchanganyikiwa.
Kingine.
Lakini sasa ili kuepuka hiyo yote, maana yake sisi ndio maana unakuta mtu unarudi mwezi unapokea mzigo, mwezi ujao tena unasafiri, unajikuta unasafiri hata mara 4, 5, 6 ndani ya mwaka, kwa sababu unakuwa half of the year upo China. Kwa sababu gani? Unafika make sure kwamba ule mzigo ulioagiza quality is the same, kwa sababu soko ni competitive, yani kila mtu analeta bidhaa. Kwa hiyo the better the quality you have, ndio wewe utaweza kuuza kwa uharaka. Kwa sasa sisi sasa hivi visa imekuwa a very big problem. Yaani mfano sasa hivi mtu unaenda China kwa mara ya kwanza, sijajua kwa wao ambao wanaenda kwa mara ya kwanza, kama mimi ambaye naenda China kwa mwaka hata mara 4, 5, 6, nimechukua miezi 3 kupata visa. Maana yake kwa mtu ambaye anaenda kwa mara ya kwanza, mfano hizo fursa si ni fursa mpya. Kwa maana yake mtu ukienda, kwanza requirement ya kwanza uonyeshe charts ukiwa unaomba ile invitation letter. Lakini pia uonyeshe invoice ambayo itaendana na jina la ile invitation letter kama ni kampuni. Sasa imagine mtu ndo mara yake ya kwanza kwenda, inakuwa ni ngumu. Kwa serikali ingekaa chini labda, na naona waziri wa mambo ya nje alifika, lakini naona bado mambo hayajakaa sawa. Wangeweza kuliweka ili sawa, ili pia uhusiano uwe mzuri, kama ambavyo Wachina wanaingia kwetu kirahisi visa on arrival, basi na sisi hata wakapunguza zile requirements, ina maana ikaweza kuwezesha watu kwenda China kirahisi.
Inabidi hawa ambao nyinyi sasa ambao ndio wazoefu wa kwenda China, hawa ambao wanaenda kwa mara ya kwanza waone namna ya kushirikiana na nyinyi ili wao waweze kwenda. Kwa mfano kama hizo issue za upeleke labda details mbali, yani unajua kwa mfano wewe una kampuni, kwa hiyo na huyu anataka kupeleka product zake, lakini kampuni yake bado haijawa na ukubwa ule wa kusema kwamba labda akiambiwa atoe details zake za benki na nini, hazionyeshi kama vile anaweza kufanya biashara China. Kwa hiyo ina maana kwamba Muone namna sasa ya kuweza kuwakaribisha kwenye yale makampuni yenu, mfanye ushirikiano ili aweze kupeleka product zake.
Okay, we do that. Na mimi mfano mimi nakuaga na China business trips ambazo nazifanya mara tatu kwa mwaka. Lakini bado inatuia ugumu kwa sababu mtu anakuja unakuta kwa mfano last year but one nilikuwa nafanya trips mara tatu, mwezi wa 4, mwezi wa 6 na mwezi wa 10. Na it was easy. Yani mtu unaenda 1 week, 2 week umegongewa. Lakini sasa hivi mimi na wateja kama 6 hawawezi kwenda China na mimi kwa sababu they don't meet the minimum requirement ambao at least uwe na charts za Mchina, uwe na invoice ya Mchina na invitation ya Mchina. Na lazima ukiingia unaingia na simu, wanataka kuona hizo charts. Yani mfano wewe unataka visa, unaingia na simu yako, they want to see wewe ukiwa unamwomba ule Mchina na simu unampa kabisa.
Yani mazungumzo, yani maana ile
Yes, yani before tulikuwa tunaacha nje, unaingia kuna sehemu mnaweka mnaingia. Sasa hivi unaingia na simu, ule Mchina anayeko interview unampa simu, anataka kuona the chats between wewe na Mchina. Yes, kwa hiyo it's very hard kwa sasa hivi kwa Tanzania. Mazingira sio rafiki. We hope sababu sasa hivi ni Chinese New Year wamefunga na hata ubalozi huko umefungwa. We hope wakifungua hizo vitu zitakuwa flexible kwa wafanyabiashara. It's really bad.
Sasa kwa upande wa mamlaka mnawasaidia vipi sasa wafanyabiashara kama hivi kwenye changamoto ambazo wanakutana nazo? Nyingine zinaweza zikawa ni za kidiplomasia, lakini nyie pia ndo mna link na hizo mamlaka zinazohusika.
Ya, ni kweli. Kwanza kitu cha kwanza mamlaka ya maendeleo ya biashara, moja ya jukumu lake la msingi ni kufacilitate trade kama hivi. Hizi ni chaos. Kwa mfano kwa kesi hii ya visa nadhani ni Wizara ya Mambo ya Nje kwa sababu ni issue ya mahusiano plus issue za uhamiaji. Kwa nadhani sisi tutalichukua na kulipeleka sehemu husika kwa sababu ni moja ya jukumu letu pia. Tunapokutana na kweli kama hizi ni kuzichukua na kuziongezea sauti sehemu husika ili waweze kuzitekeleza kwa wakati. Lakini nikirejea
Kwa hiyo hapo tayari umelichukua hilo.
Limechukuliwa hili.
Basi sijaona ukiandika kaka.
Usio na wasiwasi, na simu yangu hapa ni technology.
Good memory.
Utakumbuka?
Nitakumbuka, haina neno. Lakini kitu kingine ambacho nadhani alikizungumzia Mr. Walter, issue ya procedure. Kweli procedure ni changamoto. Unajua changamoto iliyopo kubwa ambayo naiona mimi au ambayo tunaiona kama mamlaka ilikuwa ni issue ya taratibu za hizo procedure zaweza kuweza kupeleka mzigo nje ya nchi au kuingiza zilikuwa hazijulikani. Yaani unakuta taasisi moja na taratibu zake, taasisi nyingine na taratibu zake, taasisi nyingine. Kwa hiyo mfanyabiashara anatakiwa azunguke kwenye taasisi zote zile, a comply ndio mzigo uingie au utoke. Sasa mamlaka tuliona hilo, tukatengeneza zile taratibu zote tukaziweka sehemu moja kwenye dirisha moja, ambapo ukisema labda unataka kusafirisha labda korosho au kofi au unataka kuingiza nguo ndani Tanzania, unazikuta taratibu zote ziko pale, kuanzia mtu wa kwanza unataka muone mpaka wa mwisho, na inakwambia kwa makadirio gharama ni kiasi gani, itakuchukua muda gani, requirement ni zipi. Lengo la kufanya hivyo ni nini? Kwanza ni kuweka wazi ya zile taratibu ili kuondoa wale watu ambao wanakuwa ni watu sio waaminifu kwenye chain, kuwapunguza, kwa sababu tayari Madam Happiness hapa atakuwa anajua mimi bana, ili niweze kupeleka mzigo China labda wa mahindi, taratibu ni hizi, wewe unaniambia ni hivi, hii taratibu ni ya wapi? Na hii ni website ya serikali imeniambia natakiwa niwe na requirement hizi, utaratibu ni huu na gharama ni hii. Wewe hicho unachoniambia unakitoa wapi? Na kwenye ule mfumo tumewekea hadi sehemu za mawasiliano kwamba in case unataka kuwasiliana na mtu ambaye ni superior kwa huyu anayekupa huduma, kutaka le mwongozo au tu kuomba jambo lako liende kwa wakati, contact ziko pale. Lengo ni kuongeza ile accountability na transparent, kwa unveil haya matatizo ambayo anasema dada Happiness hapa kwamba unaweza ukapeleka container lako, unajua utaratibu, lakini unafika mtu mara anaficha anafanya nini na vitu vya namna hiyo. Lakini tatu, hivi sasa serikali iko kwenye inafungamanisha mifumo, integration ya systems, ili sasa TRA labda na bandari labda na BRELA au na regulator mwingine yoyote, zile agencies ambazo zinasimamia masuala haya ya export and import zinakuwa zinasomana. Inakuwa tena hakuna nikichomeka document yangu mimi au nimeupload kama Happiness commercial invoice ya mzigo wangu, asiniambie kwamba BRELA hajaiona au TRA au TPA hajaiona. Nimeweka hapa, kila mmoja anaiona. Ndio maana kuna kitu kinaitwa single window. Ile ni kwa ajili hiyo, zote ni kwa ajili ya effort za kufacilitate. Na mamlaka ya maendeleo ya biashara tumelichampion hili kwa sehemu kubwa. Tumeanza tukaziweka zile taratibu wazi kama zilivyo, then tunaanza kutuambia hili ni tatizo, hii taratibu sio sawa, hii ipungue, hii ongezeka na namna hiyo. Kwa hiyo ni jukumu letu kimsingi, na ndivyo hivyo ambavyo tunakwenda navyo na tunapambana kuhakikisha ili jambo linafanikiwa kwa asilimia kubwa. Lakini kutop up kwenye hilo pia, kwenye hii fursa ya China, kwa kumalizia, mamlaka ya maendeleo ya biashara huwa tunatoa mafunzo mbalimbali, export readiness.
Kwa kumalizia hapo sasa.
Tunapata opportunity kama hizi tunawaita wadau wetu especially wao ambao tuko nao, lakini tunatangaza pia. Tunatoa training kwamba okay, tumepata fursa fulani China ya kupeleka bidhaa fulani, hakuna kodi, ushuru wa kuingiza ni bure, lakini utaratibu ni huu.
Kwa hiyo tunawafundisha kwamba ni nini inahitajika ende nacho awe nacho ili kuweza kuaccess lile soko, lakini pia kwa kama kuna namna ya kutumia mifumo, namna ya kutumia mifumo kufikia lile soko ni jukumu letu pia. Kwa hiyo tunatoa hizo advisory services kwa wadau, na ningewakaribisha Happiness na wadau wenzako huko wakaribie TanTrade kwanza, tuwa mwe wadau wetu wasajili tu tunawajua, zikifika mnao kwanza kupata hizo fursa, lakini pia napotokea mafunzo mbalimbali na taarifa mbalimbali za kibiashara tunakuwa tunawafikishia.
Sawa sawa Eliabu, shukrani sana. Na hapo sasa tukitoka kwenye kipindi hapa utaongea naye vizuri Ili jambo liweze kufanyiwa kazi vizuri.
One on one.
Shukrani pia Walter Nguma kwa kuja, asante sana.
Asante.
Tukikamilisha hivyo tukiangazia fursa zilizopo baada ya China, soko la China kuondoa ushuru wa forodha kwa 100%.